What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, good people, I am back in Seme. We are here. Our boy Jemo did this roof. Ule naitanga kijana mdogo alimaliza mambo ya roofing hapa. Nimetaka niwaonyeshe hii roof nikiwa mbali. Hii kamera yangu ni venye haiwezi zoom, but nikiwa mbali sina ile kamera ya juu ndio niwaonyeshe vizuri venye imetoka. That's why I opted to kukuja nianzie mbali then niingie ndani muone. It is a high roof. It's a house that we are working on in Seme. This house, the roofing cost is a lot, by the way. It has gone to a total of 800,000 and not the 700 that I was anticipating. We went to 700,000. I want 800,000. That is because we bought extra iron sheets, we bought extra hizo mbao mnaona za white zenye zimewekwa hapo sambamba. So I want to give you a tour of this house, focusing on the roof so that you can see the kind of work Jemo did with his group. Remember, he's a young man whom I am also mentoring just to ensure that very soon dunia itakuja kujua hard work yake na kazi yake. Is doing a perfect roof. Hii nyumba mwenyewe hata tume instruct ule anakaa kwa site atuangalilie in case of any leakage, we address that issue early. So the house is here. Our roof is there. This house is a mega 3-bedroom house. It's not a small house as you can see on this video. Ni nyumba kubwa sawa sawa. On this side, nichukue video na huku pia muone. Then I give you inside tour. Our house is I will call it a 4-bedroom house so that mutasi mistake na 3-bedroom house. We have a veranda here. Look at the roof. Look at how the work was done. And then we have our sitting room here. Our sitting room here has a perfect, we ensured a perfect high roof, as you can see. Hapa fundi alikuwa fundi, akafanya kazi mzuri. So this is our house. This is our sitting room. And then I may not go on sana kwa sababu mtu ameweka muziki huko na YouTube naye na mambo ya strikes. Ita strike video. So that is how our roof was done. This roof is worth 800,000. It has taken a total of 800,000 to do this roof. And when we say that, but by the way, it's not iron sheets alone. Ina involve vitu mingi zenye zina include iron sheets. Maybe nikuje tu hapa, I show people what I mean. We have valleys. This is a valley. Then hii nayo ni ridge, inaitwa ridge. We pita tu bwana. Alafu fascia board ndio hiyo iko, weather board ndio ile iko pale juu. So the house is amazing. My team did an excellent job just to ensure that this house is perfecto. Roof nayo walichana vizuri vijana wangu. Sahi they are currently working in Juja. I will also be giving you the work that they are doing there in Juja so that you can judge it by yourself. Yes, so we are working on this house and very soon I know we'll be going into mambo ya madirisha na plastering, and I will be updating you. So someone asking what is the cost? I have said 800,000. Mbao zinachukua almost 400 there. Iron sheets zinachukua iron sheets. When I say mbao, I mean hizo nini wanastakangi mtoto atokee kwa kamera, ndio sababu unaona naepesha hiyo kamera hivyo. Then mbao ina involve mbao zote zimetumika ndani 8 1, hii yenye imetumika kwa nini yetu, kwa wanaita aje, fascia board na weather board.
So the work has been done. This is the back side of the house. Also imefanyika vizuri. Ni venye nyumba ni mrefu sasa na mimi sina ile drone ya kuwapatia huko juu venye inakaa. But the roof has been done. No leakages. We always also push for that. And then kila kitu iko sawa when it comes to roof. Mambo hapa yako vulai. Someone planning to do roofing, I have a team in place. They always work. Currently they are in Juja. I will be there on Monday. Today nimejiiba tu kidogo nikuje hapa niwapatie tour ya hii nini, alafu nirudi nyumbani nishughulike mambo yangu. And then on Monday, tukifika Monday, unaona foundation yetu venye ilikula. Client aliimba kujenga tu hii foundation was not a joke. So good people, what we are currently doing is that tunakujengea nyumba. Ikifika roof, I have a team, young men. You will be seeing them on my next video yenye niko Juja. They are also doing almost similar roof. Roof yenye ni mrefu. The reason why for me I always push for high roofs is ukiweka high roof nyumba yako haikuwi na joto sana kama nyumba roof iko chini. Halafu kitu ingine, cases of leakages huwa zinapungua kwa sababu unaona nyumba ikiwa hivyo juu, roof yako ikuwe juu hivyo, mvua ikinyeshea maji inateremka mpaka chini. Sawa sawa. So that is what we are doing. And if you are planning to do your house, these are some of the things I always say. Iron sheets, just build your house from foundation to wall plate and then you do the roof. Alafu, we are advising this, that ensure that you do your house to a habitable stage. Huyu client saya akisema amechoka na hapa, mimi naridhika kwa sababu sitakuwa na cases za, unajua ukiacha your foundation exposed, cases za ukuta pia maji kuharibu zinakuwa high. So we always advise that if you're planning to build your house, do it up to this stage. Sasa akiwa na nguvu ajikaze tu aweke milango na madirisha. Hata akirelax, ana relax akijua alifanya kazi na mwenyewe anaweza ona. My team, I also take this opportunity to thank roofing guys. They worked on this house most of the time I was away, but you can see I have a team that hata nikiwa mbali wao wanaendelea kufanya kazi mzuri, and I thank them for that, because this is not, we can't take this for granted. It's an amazing roof. Hakuna cases zenye zimekuwa. Unajua sasa huku kunanyesha, hata ukiangalia hapa hii ni maji. Hii place inakaa tu iko na mara mara, but ni very swampy. So mvua iko na cases za leakage hazijasikika. We thank God for that. Tunasema tu mtupatie kazi, tuendelee kuwafanyia kazi, na pia sisi tunashukuru kutupatia opportunity yenye mmetupatia mpaka kufika leo. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, na Mungu abariki mifuko zenu ndio mtupatie kazi. Thank you so much. God bless you.